Shalom, shalom watu wa Mungu. Kwa masikitiko makubwa, baada ya kupata taarifa ya kwenda jela kwa ndugu yetu Mbarikiwa Mwakipesile, hukumu iliyopita ya miaka 3, nimeona nichukue hatua kuomba kwa ajili yake ili ikiwezekana hata mwezi mmoja usiishe au ametoka. Nami ninasema nimekuwa mshauri wake karibu kwa njia mbalimbali, lakini pia kwa siku ya leo wacha nitumie muda huu kuomba kwa ajili yake kwamba ikiwezekana hata mwezi usiishe awe ametoka. Niwape upole wote ambao mmeguswa na jambo hili, na namuombea kwa Mungu aliye hai kwamba mwezi usiishe awe ametoka, na natabiri juu ya maisha yake kwamba mwezi hautaisha atakuwa ametoka. Asante Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile. Nami naamini Bwana jambo hili si jema kwake wala kwetu, nami nakuomba Mungu kwa wepesi na kwa haraka akatoke gerezani. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa utamtoa mapema, ikiwezekana mwezi usiishe au ametoka. Nami nafungua milango na muombea njia zifunguke ili aweze kutoka kwa mapema na kurudi kuendelea na kazi ya Mungu. Na kubariki Mungu wa milele kwa kuwa utaenda kumtoa sasa. Asante Yesu, maana utamtoa, kazi yako itaendelea, au utaendelea kumsaidia katika majukumu yake ili aendelee kuyafanya sasa mapenzi yako. Naombea watoto wake wote wa kiroho, walinde, watunze, wape moyo mkuu waweze kusonga mbele, ili Mungu hatimaye wakutane wakiwa salama wote. Naweka wote mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ninakuahidi mapema mno kabla mwaka haujaisha, mapema mno, ikiwezekana ni mwezi mmoja, atakuwa ametoka. Mwamini Mungu, mwamini Mungu na Mungu atafanya.